Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Comrade Odo Mwisho, amekosoa vikali kauli za viongozi wa vyama vya upinzani wanaodai kuwa chaguzi zilizopita hazikuwa huru na haki. Comrade Mwisho amesema hayo wakati akiwa kwenye ziara katika kijiji cha Lihangawisa, wilaya ya Nyasa, mkoani hapa.
Wapinzani wetu wa CCM bado hawaamini uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa wa huru na haki. Bado wanalalamika, ingawa walishiriki kwenye uchaguzi na baadhi ya vitongoji na vijiji wamechukua. Kwa hiyo vile walivyochukua wanasema uchaguzi ulikuwa wa haki. Vile walivyokosa wanasema uchaguzi haukuwa wa huru na haki. Hawa ni walalamikaji tu. Sijui umenielewa ndugu zangu? Hawa ni walalamikaji, na tusiwaogope wala tusiwanyamazie. Sisi kazi yetu ni kusonga mbele, kuwaletea maendeleo wananchi. Wao wanalalamika, sisi tuwahudumie wananchi. Mwananchi akishapata huduma kutoka kwa wewe mwenyekiti wa kitongoji, mwananchi akipata huduma bora kutoka kwa wewe mwenyekiti wa kijiji, kutoka kwa wewe mtendaji, basi mwananchi ataendelea kuwa na imani kubwa zaidi na Chama cha Mapinduzi, na ataendelea kuwa na imani kubwa zaidi na sisi viongozi tunaosimamia serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Luangarasi, ndugu zangu wana Nyasa, tufike mahala tusiogope maneno ya wapinzani. Ukiona mpinzani ana maneno ya ajabu ajabu kama yale, ujue yule na anafirisika, lakini pia anaoga wa kuingia kwenye uchaguzi. Leo anasema no reform no election, si ndio wanavyosema? Wanasema kama hakuna mabadiliko ya katiba hakuna nini? Uchaguzi. Hivi uchaguzi huu wanatutisha wao, vyama zaidi ya 19 vya siasa, vingine vyote vinasema sisi tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya marekebisho makubwa sana kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Walisema tunaitaka tume huru ya uchaguzi. Serikali imeshatengeneza tume huru ya uchaguzi. Hawaitaki, wanasema hiyo sio huru. Sasa huru sijui ingetoka mbinguni ndio wangeelewa kwamba iko huru. Na kitu hicho haiwezekani. Lakini kibaya zaidi wanatolea mifano mpaka nchi jirani ya Kenya. Angalieni Kenya, kuna tume huru ya uchaguzi. Hivi uchaguzi wa Kenya nyinyi wananchi wa Luangarasi si mmewahi kufuatilia? Wakati wa uchaguzi anachaguliwa Ruto kuwa rais pale, hakukuwa na fujo kule. Wakati uchaguzi umeshapita hakukuwa na maandamano Kenya. Wakati wa uchaguzi umeshakamilika watu hawakuchomana moto kule mpaka mauaji ya wananchi. Magari yalichoma, watu walichoma mipira mabarabarani. Ni Tanzania toka tumepata uhuru mwaka 1961 leo hii tunaishi kwa amani. Ninyi wazee hapa mnakumbuka iliwahi kutokea vita kule alivyotuchokoza Nduli Idi Amin. Vita iko Kagera. Ukitoka Kagera kuja Ruvuma ni mbali sana, au sio? Boda to boda. Lakini vita vilinguruma kule, maandaki tulichimba mpaka Luangarasi. Uongo kweli? Mpaka Luangarasi tulichimba nini? Maandaki. Yaani ya kutayarisha kujificha. Msumbiji wamepigana sana vita pale, mpaka ile Frelimo kupata nini? Kuchukua nchi pale na kupata uhuru wake. Lakini mapigano ya wenzetu wa Msumbiji, sisi wakata za jirani na huko mpakani tulikuwa tunasikilizia, au sio? Na hata wakimbizi ndugu zetu, majirani zetu walikuwa wanakimbilia huku kutafuta hifadhi. Tulikuwa tunawaona namna wanavyohangaika. Anaacha mtoto anachukua sufuria. Anaacha mtoto anachukua blanketi. Yaani kukimbia, kwa sababu ile vita unakimbia bila utaratibu, bila mpango. Vita sio usafiri, unajipangia nguo kwenye begi, naondoka na nguo hii na nguo ile. Lakini watu hawa wanatamani hata robo ya amani iliyoko Tanzania. Wanasema wala tungepata hata robo ya amani na utulivu ambayo iko Tanzania. Alafu watokee watu wachache wajinga wajinga wanaanza kusema kwamba sisi tunataka kugoma uchaguzi, tunataka kuingia barabarani.